Unajua hii pesa za Hustler Funds zimekuwa zikisaidia, zimesaidia, zinakopesha watu ambao hawana kazi. Na unajua ukikopesha mtu mwenye hana kazi atakulipa lini? Itakuwa ni ngumu sana. Lakini mimi kwa mfano kama mchungaji nimejaribu ku apply nikaona kana kwamba wananitumia 500. 500 kusema kweli nikashindwa nitafanyia nini hizi hela. Nikazichukua zingine nikatoa tu nini, inabidi nilipe tu. Na hii 500 nayo wanakata inabaki 477. Sasa hii 500, hizi pesa kusema kweli sijui kama zitasaidia, sababu ikiwa hizi pesa zilikuwa zinatolewa kusaidia watu wenye hawana kazi na unapewa mtu hela kidogo namna hiyo, atalipa na nini? Hiyo ndio serikali, ningependa kwamba serikali ifikirie sana mahala hapo, sababu hao watu hawana kazi na watu hawa wanajitahidi sana kutafuta pesa, lakini hawana, wanafanya kazi ya kutafuta kazi. Kwa hivyo mtu akikopa pale ni kutafuta chakula, chakula ndio hiyo 500, utatoa unga mfuko moja ndani au utabaki na change, labda ununue mboga, wewe utakula chakula ama utaenda kutafuta pesa kulipa nini, kulipa hizo hela. Kwa hivyo mimi nafikiria serikali tafadhali ijaribu mbinu zingine, na kama ni kupeana pesa basi watupatie kama 200,000 ama 70,000 kwenda juu, lakini hizo hela zimekuwa kidogo sana kusema kweli. Hata kama anasema mashinani, hata 1,000 peke yake unaingia supermarket hivi inaisha. Kwa hivyo
Hivyo kama wewe mchungaji, pesa ni kidogo kivipi?
Mimi kwa mfano mimi ndio wachungaji wengi ndio hatuna kazi ya kudumu, na wakati mwingine unalemewa kidogo kulipa nyumba ama mahitaji ndogo ndogo. Kwa hivyo unasema wacha uangalie mahala penye unaweza kopa. Kama mtu yuko mbali, basi kuna mtu rafiki yuko mbali, basi unaangalia kwenye simu unapata, wacha nikope hapo. Kuangalia zile pesa, ile pesa limit ya kukopa ni 500. Na sijui kama kuna mtu amepewa 1,000 ama 2,000, sijui. Lakini mimi kwa upande wangu hiyo ndio pesa nimepata hizo, na ndio nikaona kwamba hizo pesa, hizo hela ni kidogo sana.
Na kwa wale kumradhi kidogo, kwa wale wenye wanasema kwamba hizi hela hawatarudisha ama hawatalipa, ungeweza kuambia vipi?
Mtu kusema kweli atalipaje na hana kazi? Hiyo mimi naelewa vizuri, naweza waelewa because mimi nimejua niko na waamini kwenye kanisa. Najua kwamba mtu akisema hatalipa na hana kazi na amekopa, atalipa namna gani?
Na sasa wewe unaelewa kwamba hizi pesa inafaa ukope ukiwa unataka kufanyia kitu ya maana, haswa sana biashara.
Ndio.
So akiwa amekopa hivyo inafaa zirudishwe. Wewe unawashauri vipi?
Na washauri kama huna kazi usikope hizi hela. Wachana nazo kabisa. Wachana nazo ndugu zangu, wachaneni nazo. Lakini kama uko na kazi, kama una haja na kazi, uko na kazi basi umelemewa transport, hizo hela za kusaidia mahali, hata nyumba haziwezi lipa. Haziwezi lipa. Lakini kama ni hela transport, mahitaji madogo madogo, umekosa chakula siku moja, ndio ukope, na ukipata hela zingine basi ulirudishe. Lakini kama unasema ati unakopa ufanyie biashara, biashara gani utaanzia? Sababu kama ni mayai, kama ni kuuza mayai, tray moja ni 400. Tray moja. Unauza mayai tray moja utapata hela ngapi? Kwa hivyo mimi ningependa kuwaambia ndugu zangu, tafadhali msiende kukopa hizi hela, sababu hizi hela zitakudhulumu. Utadaiwa na utaletewa balaa bure.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Pastor Edwin.
Asante sana.